Baadhi ya wakazi wa Pwani wameonyesha kutoridhishwa kwao na mabadiliko ya hivi punde katika baraza la mawaziri. Wakazi hao wanapinga hatua ya kumhamisha waziri wa masuala ya vijana, uchumi na wa sanaa na michezo, Salim Mvurya, kutoka kwenye Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda. Aidha, wanadai arejeshwe kwenye wizara hiyo aliyokuwa akihudumu awali, wakisisitiza kuwa hatua hiyo itafaidi zaidi eneo la Pwani.
We have seen that by a stroke of a pen, this crucial docket, which largely depends on the Mombasa, Lamu, and Shimoni ports for import and export, has been removed from the coast region and transferred to a new hand in Nakuru, which is largely agricultural area.
Hatua ya kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri kama ilivyotangazwa tarehe 19 Desemba mwaka 2024 haijapokelewa vyema na baadhi ya wakazi wa Pwani. Hatua ya kuhamisha aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya kutoka Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda hadi ile ya masuala ya vijana, uchumi wa sanaa na michezo ikionekana kuwa kera wa Pwani.
What exactly are the unique skills, knowledge, passion that Mvurya possess in sports, particularly in athletics games, more than Mr. Kipchumba Murkomen, whose human environment is in the North Rift and places him at a center of sports?
Salim awali aliwahi kuhudumu kama waziri wa madini wakati serikali ya Kenya Kwanza ilipoingia madarakani. Wakazi hao wanasema tathmini yao ya kiuchumi na kisiasa inaonyesha kuwa mabadiliko haya ya hivi karibuni yataathiri vibaya eneo la Pwani.
A personality of Salim Mvurya caliber anachezewa, anawekwa blue economy, mara kidogo amewekwa trade, mara kidogo amewekwa sports. We don't need that, hatutaki hiyo. Walete Mvurya katika hiyo kazi alikuwa akifanya.
Kwa upande mwingine, Betty Sharon alieleza masikitiko yake kuhusu mageuzi hayo mapya ambayo yamewaacha wanawake nje, hasa wakati ambapo kuna juhudi za kupambana na mauaji ya wanawake nchini.
Juzi akitoa waziri, akatoa mpaka waziri wa gender, na akichagua hakuchagua waziri wa gender. Saa hizi akichagua waziri wengine tena alikosa kuchagua waziri wa gender. Juzi ametoa 100 million akipeana ati inaenda kuzuia watoto wa kike kuuawa. Hajasema inaenda kwa ofisi gani. Hakuna ofisi ya gender.
Wakazi hao sasa wanasisitiza kuwa Salim arejeshwe katika nafasi yake ya awali kama waziri wa biashara, uwekezaji na viwanda, wakisema kuwa kurejeshwa kwake kutaleta manufaa makubwa kwa uchumi na siasa za Pwani. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.